Once upon a time in Viviland. And finally, the monster was finished. Hello, mambo. Kwa kutumia rasta ya Zanzimax tunaenda kutengeneza muonekano wa Shuri kwenye movie ya Black Panther. Rasta ya Zanzimax, kwanza kwenye package yake unakuta bunda tatu, ina maana ina 3 in 1 package, 3 bundles in one package, na zina ujazo mzuri, ina rangi nzuri kama ambavyo unaona, na texture yake ni nzuri sana, inaendana na nywele ya aina yoyote, nywele yenye dawa na nywele ambayo haina dawa. So kama unavyoona huko nyuma nimeshasuka hizo nywele zangu zote na nimeacha hapo mbele kidogo ili nikuonyeshe namna gani unaweza ukaisuka rasta ya Zanzimax. Kwa kuanza, naanza kwa kutenganisha hiyo rasta. Nimeshakata kimstari changu hapo kwenye nywele zangu, na kabla ya kuanza kusuka guys, nilipaka leave-in strengthener ya Mega Growth ili nywele yangu inyooke na iwe nyembamba, ili pia nywele zangu asilia zisitokeze kwenye rasta. Kumbuka nywele zangu ni natural. Yeah. So nashika upande mmoja, upande ambao una rasta piece moja, naiunganisha na nywele yangu asilia, kisha nafanya kama naizungusha kama ambavyo unaona. Pili, nachukua sasa ile ile rasta moja naizungusha pale kwenye kibutu pale kwa chini ili kukaza vizuri. Na baada ya hapo naendelea kusuka msuko wangu kama hivyo, na kumbuka nimekuambia nasuka rasta ya njia tatu, na size ambayo nimeamua kusuka ni size ndogo ndogo. Kumbuka nimekuambia kwamba nafanya ile style, nimechagua kufanya style ya star wa kwenye movie ya Black Panther, anaitwa Shuri. Kama hujaiona hiyo movie au kama umeiona nadhani unamfahamu Shuri. So misuko yangu ipo namna hiyo, naendelea kusuka ili kumalizia sasa nywele zangu kichwa kizima, ili pia tuingie kwenye zoezi zima la kustyle. Hii rasta guys haijifungi. Haijifungi kwa maana ya kwamba haiweki mafundofundo wala haijichanganyi na kukufanya wewe ushindwe kuisuka, na pia haina texture yake, yani ipo katikati, haitelezi na wala sio ngumu. Kwa hiyo inaweza ikamfaa mtu mwenye nywele yenye dawa na mwenye nywele ambayo haina dawa. Kwa hiyo ukasuka hii nywele na ikaendana kabisa na nywele zako. Kwa hiyo texture yake guys ni nzuri sana, na pia hii nywele ni hii rasta ni nyepesi, ni nyepesi, ni nyepesi. Hata ukisuka bunda ngapi kichwani bado utapata, yani utaona kichwa chako kwamba ni chepesi, wala hutopata uzito wowote. Na mbali na hapo, wana rangi nyingi kabisa, wana rangi nyeusi, wana rangi ambayo ni ombre kama ambayo hiyo umeona mimi nimesuka. Hiyo ni ombre ambayo ni ya namba 1 ya 30, kwa hiyo ina mchanganyiko wa namba 30 na namba 1. So mpaka hapo nimeshamaliza kusuka kichwa changu kizima. Kama ambavyo unaona, rasta ina rangi ambayo inavutia na ina mng'ao mzuri. Inaitwa Zanzimax kutoka kampuni ya Darling. Narudia tena. Baada ya hapo natengeneza hicho kidunguli. Unaweza ukatumia hata mabaki ya rasta ukaingiza kwenye kofia ya socks ili kutengeneza hicho kidunguli, ili ukibana nywele zako uweze kupata huo mwinuko ambao umekaa vizuri.
Kwa mimi nataka ule muinuko ambao Shuri anao kwenye kichwa chake, kwenye rasta yake, ili nipate ile style. Kwa hiyo na ndio maana nimefanya hivyo, lakini sio lazima ufanye hivyo, unaweza ukazibana rasta zenyewe kama zenyewe, na pia unaweza ukabana mitindo mbalimbali, kwa sababu hii rasta kwanza nimetumia Zanzimax ambayo ni long, ambayo ni ndefu, yani una uwezo wa kubana mitindo yoyote, yani aina yoyote ya mitindo, kwa sababu urefu wake guys ni mzuri, hauna ulazima wa wewe kubadilisha, I mean, au kuunganisha mikia ili upate urefu ambao utakufanya wewe uweze kubana mitindo mbalimbali ya. So nazikusanya hizo rasta ili nizibe kile kidunguli changu cha katikati ambacho nimekiweka. Kwa hiyo nazikusanya kama hivyo, nabana kidoti juu ya kisogo changu, yani kidoti cha juu au ki ponytail cha juu juu ya kisogo changu kama ambavyo Shuri amebana kwenye ile movie ya Black Panther, lakini huko nyuma nimeacha nywele kidogo ili nipate kale kamkia ambako Shuri huwa anakuwa nako. Kwa nini nimemchagua Shuri kwenye ile movie ya Black Panther? Kwa sababu kwanza ni mwanamke jasiri ambaye anajiamini, hapendi kushindwa, yani hakubali kushindwa. So na mimi kwa muonekano huu, I mean kwa rasta hii imenifanya nijisikie hivyo. Kwa hiyo nikaamua nifanye hiyo theme na pia niwape utofauti kidogo, niwape kitu tofauti kidogo subscribers wangu. I hope mtaenjoy na I hope mmeenjoy hii video. Please comment down below kama umeipenda hii rasta na niambie umependa nini kwenye hii video. Yeah. Kwa naendelea kusuka hicho kimkia cha nyuma kama ambavyo unaona. Baada ya hapo Shuri yeye ameweka kama kiribon cha, sina uhakika na ile rangi, either ni purple au ni blue, lakini mimi nimeamua kutumia blue kwa sababu nimechukua ile idea ya muonekano wa Shuri, lakini nimeenda kuimodify, yani kuitengeneza na mimi nipate muonekano wangu, lakini ambao unaendea kwa star wa ile movie, I mean star ambaye ameigiza ile movie anaitwa Shuri kwenye movie ya Black Panther. Na nimeona rasta ya Zanzimax ni nywele sahihi ambayo inamfanya mtu au mwanamke awe ajisikie yuko jasiri, kwa sababu ni rasta nzuri kiukweli. Yeah. So I think nimewapa sifa nyingi za kuhusiana na hii rasta. Let's go ahead na tuendelee kuistyle. So nasuka hivyo vibutu ili niweze kutengeneza sasa kile kidoti, kile kicrown cha juu kile ambacho Shuri amekitengeneza kwenye ile movie, kwenye ile style yake. Kwa nasuka hivyo vibutu vitatu, yani nachota rasta kidogo, yani nazichota rasta kadhaa kisha nazisuka hivyo vibutu, lakini usikaze sana kama utabana hii style, usikaze sana hiyo misuko ambayo unaisuka ili uje kuizungusha sasa. Kwa hiyo nimesuka mitatu. Baada ya hapo hizo za pembeni ambazo unaona nimeziacha sitozisuka, nitaziacha kama zilivyo, na baada ya hapo nitazichukua zile ambazo sijazisuka, nitaanza kuziviriga sasa ili nitengeneze ufito ambao utanirahisishia mimi kuweka hizo fito nyingine ambazo nimezisuka na kuzichomekeza bila hata ya kutumia chupio. Hii style unaweza kubana bila ya kutumia chupio na unaweza kukaa nayo muda mrefu sana. Kwa naendelea kuisokota, I mean kuziviriga hizo mikia ambayo nimeisuka njia tatu ili kutengeneza ile sasa style ambayo Shuri anayo kwenye ile movie ya Black Panther. Kumbuka nimetumia rasta ya Zanzimax, maana wengi kwenye comment nauliziaga tena jina la nywele, ndio maana nalirudia mara kwa mara. Rasta inaitwa Zanzimax kutoka kampuni ya Ding. Wana rasta fupi na pia wana rasta ndefu. Kwa hiyo wewe ni chaguo lako, na kila rasta ina muonekano, I mean kila urefu wa rasta unakupa muonekano wa kipekee na unaweza kufanya mengi na hii rasta, na ni nyepesi sana, kwa hiyo usihofie, unaweza ukazijaza na ukazijaza kichwani ili zijae, kwa sababu nywele inapendeza ikijaa. So baada ya hapo natumia hiyo crochet na hiyo ribbon kama ambavyo Shuri yeye kaweka ribbon, somehow inaonekana kama ya purple kama nilivyoambia, lakini mimi nimetumia ya blue. Yeah. So na ingiza hiyo ribbon kama ambavyo unaona kwa kutumia sindano ya crochet. Hiyo ribbon inaongeza character fulani hivi kwenye style yangu na inaleta nakshi fulani hivi. Kwa hiyo hata wewe pia unaweza ukabana hiyo style na ukatembea nayo barabarani ukaonekana upo creative na ukaonekana unavutia kiukweli. Kumbuka nywele ya mwanamke ndio kitu ambacho kinampa mwanamke ujasiri, na ndio maana nimechagua ile theme ili niweze kuifanya humu, kwa sababu ujasiri unakuja pale ambapo unajiona umependeza, unajiona kwamba umeweka kitu kizuri chenye thamani kichwani kwako. Ya, ni wewe tu kuwa mbunifu na kufanya vile ambavyo wewe unajisikia ambacho kinafurahisha nafsi yako, ili upate muonekano ambao utakupa ujasiri na kukaa popote, kupita popote, kwenda popote. So mpaka hapo tumefikia mwisho wa tutorial yetu ya leo na video yetu ya leo. I hope umeenjoy kitu na I hope hii video imewagusa na mmeweza kupata kitu fulani. Asante kwa kuangalia, niwatakie siku njema. Usikose kusubscribe. Bye.